Tulikaa na Harmonize tukajadiliana. Nilikuwa mimi, Harmonize na Sam Chaupole. Tulikuwa tunajadiliana tufanyeje kitu ambacho kina nani Kajala atafurahi. Hapa katikati alimuuzi tena. Umeona eh? Alimuuzi baada ya kutoa na wimbo na Nicole. Vitu lakini ilikuwa wimbo wa dini which sio mbaya, umeona? Kwa hiyo Kajala akaelewa msamaha wake, ndio ile kapewa defender.
Amezawadiwa defender ile.
Amezawadiwa kwa sababu defender ilikuwa haijasajiliwa bado. Umeona? Kwa hiyo Harmonize alichokifanya kaandika jina, na ukiandika jina sio feki. Ile defender ina maana ukiisajili kwa jina unaenda mpaka TRA unabadilisha na kadi inakuwa ya mtu. Kwa hiyo Kajala kapewa defender.
Lakini sawa, sikiza Juma, tunakumbuka range ile ilikuwa ni Kajala tu kama sijakosea. Lakini hii ni Defender 3. Ile range vipi?
Range ilishauzwa, mwenyewe Kajala aliamua kuuza. Wakati kipindi wana misukosuko, nilimwambia bwana wewe ile range uza. Huyu jamaa anaweza akatuma watu palitie moto. Umeona? Lakini kukosa mdomo wangu mpaka leo angekuwa nalo. Kajala ni binti msikivu sana, mpole sana.
Kwa maana hiyo Harmonize I mean Kajala anamtumia Harmonize kwa sababu bila asipotoa magari kama hivi hampati.
Hapana, no.
Ndio hivyo.
Moyo wake, Harmonize moyo wake anaona kitu gani? Unajua mwanamke shehe anatakiwa kupewa, sio kutoa. Mwanamke ni tunu. Yaani unavyomwona mwanamke ni kitu cha thamani kama yai, unatakiwa ulilee vizuri lisidondoke. Umeelewa? Kwa hiyo Harmonize anajitahidi mpenzi wake ampe alichojaliwa, asije akapewa na watu wengine nje.
Kwa hiyo tutege
Mwacheni Bombo Clash afanye mambo yake.
Bombo.
Bombo Clash.